Wasema wenyeji kwamba dawa deni ni kulipa, na kama vile nilivyokuahidi ni kwamba katika Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu ni kwamba nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, ambapo basi nilianza na eneo la kule Athi River, ambapo basi kuna mama mmoja pale Athi River, ambapo basi kuna kisa kimoja kilitokea pale, ambapo basi kuna mama mmoja wa eneo hili alijipata pabaya kwa kuuzia jamaa pombe kileo, yani wauzia pombe wakienda kazini. Kwa hivyo wakati walienda, kuna jamaa ambaye aliwauzia wakaenda kazini wakiwa wamelewa, na yule ambaye basi ni mdosi wao akaudhika, na katika kule kuudhika akatafuta ni wapi walipata hicho kileo na akawatafuta. Alipofika pale, mama alitiwa mbaroni. Na kweli najiuliza, majuzi tu rais alitangaza kwamba vileo haifai viuzwe. Sijui hatua zipi zachukuliwa kuhakikisha kwamba sheria hii inatimizwa, maana ndio sasa maeneo ya kuuza pombe yanazidi kuongezeka, sielewi. Haya, kando na hayo, mpendwa msikilizaji, hayo ya Kinani kule Athi River, nikavuka mpaka eneo la Chebon, inaitwa Chebon kule Kericho, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alijikunja kwa aibu alipochekwa kwa kuitisha mlo kwa wakweze na mazungumzo kuhusu mahari yakiwa yamepamba moto. Yaani jamaa anafika mahali mazungumzo ya kuhusiana na mambo ya mahari imeshika, naye ndio huyo njaa ikamlemea, kwa hivyo akaitisha chakula. Kwani mwanaume ni mwanaume bwana, jifungii kikiumana, kama njaa imezidi, itisha, kwani kwa nini? Kwa hivyo jamaa alichekelewa kwa sababu yeye alisahau kwamba ni kwa wakwe zake, naye akasema kuna tunapoendelea hivi naona nasikia tumbo imeleta kasheshe, naweza pata chakula. Na unaweza fanya hivyo? Yaani anaitisha mlo wakati mazungumzo mahari yanaendelea. Haya, yalifanyika wapi? Eneo la kule Kericho. Wacha nikasema hapana. Wacha nivuke mpaka kule Masinga. Nikafika kule Masinga ambapo kulikuwa na kisa kingine kule ambapo semekana kwa kisanga kilitokea katika mkahawa mmoja mtaani hapa, jamaa alipofumaniwa na mpenzi wake, akimnunulia mpenzi wake vyakula, sema analishana pale nyama. Unajua ni mtu ambaye anajulikana katika eneo hilo na ni mtu ambaye ameoa, ana mke ametulia. Sasa nini kampeleka kwa mpango wa kando? Nini kampeleka kwa binti ya wenyewe? Sasa alipatikana peupe. Please, waliooa na kuolewa, tuheshimu ndoa zetu, tujiheshimu pia wenyewe, itakuwa vyema zaidi. Na zaidi ya yote tumheshimu Mungu, kuwa mwaminifu, au sio? Nimalizie katika eneo la kule Gichugu kule Kirinyaga, ambapo basi kulikuwa na kioja katika kanisa moja la eneo hili. Bi harusi alipokataa katalia kanisani akitaka mumewe akamilishe kulipa mahari kwa wazazi wake kwanza, ili amwambie pasta. Alimwambia pasta alikuwa na hakika jamaa hangelipa mahari hiyo. Kwa hiyo basi, unajua mmeenda pale, mmekubaliana, jamaa akakuja nyumbani kwenu akalipa deposit ya mahari, of course deposit ni ruhusu tuseme hivyo, akalipa kidogo mahari, kiasi kile ambacho alilipa, na wazazi wakakubali afanye harusi. Lakini imefika siku ya harusi, msichana amekataa kusema I do, amekataa kuingia, amekatalia pale kanisa. Unaona vile anaingianga kwa room fulani ndio atoke pale kimacha, akakataa. Akasema hapana, huyu mzee alipe mahari yote kwanza ndio nikubali tuende pamoja. Na umekuja kwa harusi, watu wamekuja wamejaa mko kwa harusi, alafu ndio huyo nakataa. Si ungekataa mapema? Sasa unakataa siku ya harusi ndio mwaibike, mwaibishe ndio. Haya, sema huyu ni wife material ama semi kitu. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel Victor Mandala. Pitapita za kwangu, mengi zaidi pale. Make sure umesubscribe hapo bana, usiregerege. Lakini huyu dada alikuwa na haki ya kudai mahari yote ilipwe kwanza, na in fact kuna baadhi ya community ambayo mahari haishi. Kwa hivyo sasa atamaliza kweli? Tafakari zaidi. Hapa chini kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale. God bless you.